Wamefanya kazi sana, lakini yeye baadaye kidogo tu ataongea pia na kufanya shughuli ya kuweka wakfu kuombea ile audio CD. Ninaomba msiondoke, watu wote tulie, tunakaribia mwishoni kabisa, lakini tukio muhimu sana, tukio muhimu sana. Wakati Abel alipofikisha miaka 50 alisherekea kwa kumfanyia Mungu ibada na kurekodi audio CD na DVD live, na ilikuwa haijatoka, na imependeza kwamba siku ya shukurani, siku kama ya leo, iwekwe nini? Wakfu. Nilikuwepo kwenye mkesha ule, Severo alikuwepo nafikiri, sawa, yes, alikuwepo na watu wengi. Kwa hiyo ni tukio muhimu sana pia katika jioni ya leo. Kwa hiyo watatuongoza watumishi. Ninaomba tuendelee kwa pamoja na Mungu abariki sana walioongea. Mungu, tumejifunza mengi. Huyu baba askofu aliyemaliza, umechukua neno gani? Mengi, lakini moja wapo, maneno hayana gharama, ila matendo yana gharama. Usiwe na maneno mengi tu, uwe mtendaji. Asante sana baba, ubarikiwe.
Haleluya. Tuko pamoja bado. Ni vile tu kibali hakijatolewa, lakini ingelifaa tungekesha hapa. Siku ya leo pia ni maalum kabisa. Hebu sema unachotaka kusema.
Tumefahamu na tumejua japo kwa kiasi maono ya Abel pamoja na watumishi wa Mungu mbalimbali wameongea sana, lakini libarikiwe tumbo lililombeba Abeli, kwa sababu mama yule alimlea katika njia inayopasa, na tuna mengi wazazi ya kujifunza. Biblia inatuambia mlee mtoto katika njia impasayo, hata iache atakapokuwa mzee. Kwa hiyo mama yule aliyembeba Abel, mama yetu Rose Ikoti, hebu tupige makofi kwa ajili yake. Kumlea kijana na kijana kubeba maono hayo, ni lazima mtoto atengenezwe vizuri. Ni lazima wazazi pia wawe na msingi mzuri sana wa kimungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mama yetu.
Nimekumbuka kwamba naomba tupige makofi kwa ajili ya wanawake wote siku ya leo. Alipokuwa akisema anamsema Mama Ikoti, nikakumbuka kwamba pia leo ni siku maalum kabisa kwa ajili ya watu maalum kabisa, wanawake. Tupige makofi mazito kabisa kwa ajili ya mama zetu. Haleluya. Wakati huu ninaomba niwaalike sasa MessegersBand. Wao watashirikiana na Benson. Watakwenda kuimba nyimbo ambazo zilirekodiwa sasa alizokuwa akisema Pastor Safari. Nyimbo za Pastor Abel. Wao wataimba nyimbo mbili na kisha ndipo tutamwalika sasa Pastor Bishop Charles Abiudi kwa ajili ya kuendelea na kuweka wakfu hiyo CD ambayo sasa imetolewa. Haleluya.
Tunaendelea kuwashukuru wanahabari na tunaendelea kusikilizwa live na wale ambao mnatusikia kutoka majumbani kupitia Praise Power Radio, kupitia Global Online TV, kupitia Rulea Online TV, Star TV na TV zote mbalimbali ambazo wameendelea kuripoti, Clouds FM. Tuendelee kufuatilia na kujua hawa Messengers Band waliimba na Pastor Abel wakati akirekodi. Tutegemee mengi zaidi.
Si tu kwamba waliimba na Pastor Abel wakati wanarekodi, lakini wamehudumu Amana Vijana Center tangu inaanza, na ni miongoni mwa vikundi ambavyo vimepata nafasi ya kuhudumu kimataifa kwa namna ya ajabu sana. Wameenda Korea mara ambazo hazihesabiki. Wamehudumu Korea. Wameacha kumbukumbu kubwa sana wa Messengers Band kule. Ni muda tu hautoshi kusimulia, naomba tuwafanye kazi walioitiwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya hizi nyimbo wakati zinaimbwa, mimi nadhani sijui sikuwepo au nilikuwa mdogo sana, lakini kwa wale ambao wanazifahamu kuanzia zamani, mtatusamehe kama kuna vitu vimebadilika kidogo. Tuko tunapita kule kule kwenye test ile ile ya zamani. Ni baadhi ya nyimbo ambazo alikuwa akiimba kuanzia ujana wake, kuanzia akianza huduma, kuanzia zamani. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo amecompile. Kwa hiyo feel free kushiriki pamoja nasi, kuimba, kucheza. Tunaweza kucheza kwa style zile zile za wakati ule, lakini hata kwa sasa hivi kuwa huru. Amen.